Karibu, naitwa Johaness John na darasa la leo tunaenda kuangalia vitu vikuu sita ambavyo wanawake huwa wanavifanya na huwa vinawakimbiza wanaume. Inawezekana mwanamke umeshakuwa ni mhanga kwamba kila unapoanzisha mahusiano na kijana fulani au mwanaume fulani, yani unashangaa ndani ya muda mfupi wewe bila kuelewa ni nini hasa kinatokea, wanaume wanakuwa wanakukimbia. Sasa hivi ni vitu ambavyo huwa havivutii, huwa vinafanywa na wanawake na huwa vinapelekea wanaume wengi kuwakimbia wanawake hao. Kwa hiyo na wewe mwanamke kama ni mhanga, ulishawahi kupitia haya mambo au huwa yanakutokea na mahusiano kwako umeshaona ni kama mtihani, kwa sababu huwezi kukaa na mwanaume, basi gundua kwamba kuna hivi vitu sita huenda ndo chanzo cha kuwakimbiza wanaume, na kama ni una kimojawapo, viwili, vitatu au vyote, basi fanya marekebisho, iga namna mpya ya kuweza kuviondoa hivyo, iga tabia nyingine mpya ambazo zitakusaidia ili usije ukawa ni mhanga wa tatizo hilo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinawakimbiza wanaume ni kuongea kwa sauti ya juu sana. Ukiwa ni mwanamke alafu mpo kwenye conversation au mpo mnaongea na mwanaume, mnapiga story au anakuuliza kitu alafu unaongea kwa kupayuka, hii ni mbaya na itakupoteza, kwa sababu wataona huyu mbona vipi, ana shida gani, ana tatizo gani? Wanaume unajua wanakerwa na vitu vidogo vidogo ambavyo inawezekana unakiona cha kawaida, lakini jaribu kubalance ile sauti yako iwe ni nzuri ya kuweza kuvutia, na hii itakusaidia uweze kutosumbuliwa na wanaume tena au kukimbiwa na wanaume. Lakini kitu cha pili ambacho huwa kinawakimbiza wanaume wengi kutoka kwako, yawezekana unaongea kwa sauti ya chini sana. Yaani mpo kwenye conversation au mpo kwenye mazungumzo alafu wewe hutoi sauti mpaka mtu anakuambia, "Je, mbona sikusikii? Hebu ongea, jitahidi kuongea." Sasa yawezekana ni mwanamke una sauti, lakini ukiwa na mwanaume una bana sauti, unaiweka sauti ya chini. Sasa kwa wanaume wengi huwa hawapendi hiyo tabia. Wanataka mwanamke aongee, asikike vizuri ili waweze kufikia mwafaka wa kile kitu anachokizungumza. Lakini jambo la tatu ambalo huwa linawakimbiza wanaume wengi na huwa linawakera ni umbea. Ukiwa ni mwanamke mbea, jua wanaume wengi watakukimbia. Mwanaume ni mtu ambaye huwa anapenda utulivu, ni mtu asiyependa maneno mengi, ni mtu ambaye anapenda ustaarabu. Kwa hiyo ukiwa ni mbea mwenye maneno mengi, mwenye chokochoko, jua hapo utamkera mwanaume na hakuna mwanaume ambaye atatamani akae na wewe, bali wote watakuwa wanakukimbia. Lakini kitu cha nne ambacho huwa kinawakera wanaume na wanatamani na huwa inatokea wanakukimbia kabisa, wataki kabisa mahusiano na wewe. Yawezekana una lugha ya matusi, ni mwanamke ambaye hujiheshimu, unatukana ovyo, unamtukana mume wako ovyo, yani mtu ambaye hajiheshimu mitaani, wanawake wenzako, yani kwa hiyo ni mtu wa matusi, lugha za matusi, lugha chafu. Sasa ukiwa ni mwanamke wa vile mwenye lugha za matusi, basi tegemea kukimbiwa na kila mwanaume. Lakini jambo la tano ambalo huwa linawakimbiza sana wanaume kutoka kwako ni kutoshiriki kwenye mazungumzo pale unapokuwa unaongea na mpenzi wako. Inawezekana mpo mnaongelea jambo fulani, sasa wewe umekaa umeduaa, ni kumsikiliza tu, hauchangii, haushiriki, na mpo mnapanga issue fulani aidha ya maendeleo, ya mafanikio, au mpo kwenye date, mpo mna date kwa mara ya kwanza ili muingie kwenye mahusiano, alafu wewe ni msikilizaji tu, uchangii, ushiriki kwenye mazungumzo. Sasa hichi kitu kinamboa sana mwanaume, anahisi oh, ina maana huyu labda hayuko interested na hichi kitu, au yawezekana hana issue yoyote kwenye maisha, basi atakuona ni kama mtu ambaye hana mtazamo, hana mawazo, hana focus yoyote kwenye maisha. Basi hichi yawezekana kiwe ni tiketi ya kumfanya akimbie na kuache, angalie sehemu nyingine. Lakini jambo la sita na la mwisho ni lawama. Ukiwa ni mwanamke wa lawama, tegemea kukimbiwa. Wanaume ni watu ambao wanahitaji sehemu iliyotulia, sehemu ambayo haina purukushani. Sio hichi kinatokea mara huu unaanza kulaumu hiki, laumu hiki, laumu hiki, hajafanya kitu kidogo, lawama ndo zinazidi kuliko hata ile hali fulani ya upendo, amani. Sasa ukiwa ni mwanamke wa kutanguliza lawama zaidi kwenye mahusiano, basi itakuwa ni kero na itawakimbiza wanaume wengi, na mahusiano kwako itakuwa ni changamoto, kwa sababu hakuna mwanaume atakayetaka kero kutoka kwako. Napenda sana mjue namna sahihi ya kuweza kubehave wanawake ili kusudi muweze kuongeza mvuto wa hali ya juu kwa wanaume, ili msumbuke kwenye mahusiano na muweze kuread, muweze kuwamiliki wanaume akili na muweze kufanikisha jambo lolote kwenye mahusiano. Asante sana.